Msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka 2024-2025. Kinara ni Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam, yeye akiwa amekwisha cheza mechi mbili mpaka hivi sasa, point alizokusanya ni 6 katika michezo miwili. Simba Sports kaweza kushinda mchezo wake wa kwanza, kaweza kumpiga Tabora goli 3, na mechi ya pili kampiga Singida Fountain Gate goli 4. Jumla Simba Sports Club ameshinda goli 7 na ana pointi 6. Nafasi ya pili inakwenda kwa Singida Black Stars, yeye naye akiwa amekwisha cheza michezo miwili, pointi alizokusanya ni pointi 6 na akiwa amekwisha funga goli 3. Nafasi ya tatu inakwenda kwa vijana kutoka Kigoma, Mashujaa FC, wakiwa wamekwisha cheza na wenyewe michezo miwili, pointi mpaka sasa walizokusanya ni 4 na goli ni 1. Nafasi ya nne inakwenda kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, bingwa mtetezi huyu, yeye akiwa amekwisha cheza mechi moja na akaweza kumtandika vilivyo Kagera Sugar akiwa nyumbani kwake katika dimba la Kaitaba, aweza kupigwa goli 2-0 na Dar es Salaam Yanga Afrika. Pointi alizonazo mpaka hivi Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye ana pointi 3 na akiwa amekwisha cheza mchezo mmoja. Nafasi ya tano inakwenda kwa Singida Fountain Gate, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo miwili, pointi walizonazo mpaka hivi sasa ni pointi 3. Nafasi ya sita inakwenda kwa Tabora United FC, yeye akiwa amekwisha cheza michezo miwili, pointi alizonazo mpaka hivi sasa ni pointi 3. Nafasi ya saba ni Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza, wao wakiwa wamekwisha cheza michezo miwili, pointi walizonazo mpaka hivi sasa ni pointi 2. Nafasi ya nane inakwenda kwa Tanzania Prison akiwa amekwisha cheza michezo miwili, pointi alizokusanya ni pointi 2. Nafasi ya tisa inakwenda kwa Wagosi wa Kaya Coastal Union, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza mchezo mmoja mpaka hivi sasa na pointi walizokusanya ni 1. Nafasi ya 10 ni KMC FC kutoka jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kinondoni, wakiwa wamekwisha cheza mchezo mmoja na pointi walizonazo ni 1. Nafasi ya 11 inakwenda kwa wanalambalamba kutoka Chamanzi ni Azam FC, wakiwa wamekwisha ondolewa katika michuano ya Champions League ya Afrika wakitolewa na APR kutoka huko Rwanda. Azam FC katika ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League amecheza mchezo mmoja na ana pointi 1. Nafasi ya 12 inakwenda kwa JKT Tanzania FC akiwa amekwisha cheza mchezo mmoja na pointi alizonazo ni 1. Nafasi ya 13 ni Dodoma Jiji kutoka katikati ya Tanzania Idodomia, wakiwa wamekwisha cheza michezo miwili mpaka hivi sasa Dodoma Jiji ana pointi 1. Nafasi ya 14 inakwenda kwa Ken Gold FC, yeye akiwa amekwisha cheza mchezo mmoja na ana pointi hata moja. Nafasi ya 15 Namungo FC kutoka huko Namungo wakitoka mko kusini mwa Tanzania. Namungo akiwa amekwisha cheza michezo miwili na akiwa amepoteza michezo yote miwili. Namungo amecheza michezo miwili na pointi ni ana pointi hata moja, akiwa na 0 pointi hapo kutoka huko Ruanga. Nafasi hiyo ya mwisho ni Kagera Sugar, yeye akiwa amekwisha cheza michezo miwili na ana pointi hata moja. Ni msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania, tukiona nafasi ya sita ni Tabora FC akiwa na pointi 3, Pamba Jiji pointi 2, Tanzania Prison pointi 2, Coastal Union pointi 1, KMC pointi 1, Azam FC pointi 1, JKT Tanzania pointi 1, Dodoma Jiji pointi ni 1, na Ken Gold ana pointi, Namungo ana pointi, na Kagera Sugar akiwa anashika mkia kabisa ana pointi hata moja. Ni msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania, huku kinara tukimwona ni Simba Sports Club wanaume kutoka jijini Dar es Salaam, wako maeneo ya Msimbazi Kariakoo. Simba Sports Club amekwisha cheza yeye michezo yake miwili akiwa na pointi 6. Nafasi ya pili inakwenda kwa Singida Black Stars akiwa amecheza michezo yake miwili na pointi ni 6. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Mashujaa kutoka Kigoma akiwa amekwisha cheza michezo miwili pointi ni 4. Dar es Salaam Yanga Afrika yeye akiwa amekwisha cheza mchezo mmoja na ni bingwa mtetezi huyo akiwa amekwisha kusanya pointi 3, na nafasi ya tano hiyo ikikamatwa na Fountain Gate yeye akiwa amekwisha cheza michezo miwili, pointi alizokusanya mpaka hivi sasa ni pointi 3. Huku nafasi ya sita tumekusha muona ni Tabora United FC michezo miwili pointi 3. Pamba Jiji nafasi ya saba michezo miwili pointi 2.
Nafasi ya 8 Tanzania Prison michezo miwili pointi 2. Nafasi ya 9 ni Coastal Union Wagosi kutoka huko Tanga wakiwa wamekwisha cheza mchezo mmoja pointi ni 1, na wenyewe wakiwa wamekwisha ondolewa kwenye kombe la shirikisho Coastal Union baada ya kupigwa ugenini goli 3-0 na kuja kudraw katika dimba pale la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. KMC FC amekwisha cheza mchezo mmoja pointi ni 1. Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi hao na wenyewe wakiwa wamekwisha ondolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kupata kipigo cha goli 2-0 dhidi ya APR huko Rwanda. Azam FC naye kacheza mchezo mmoja katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League na akiwa amedraw mchezo huo akikujikusanyia pointi ni 1. JKT Tanzania FC naye akiwa amekwisha cheza mchezo mmoja na pointi alizokusanya mpaka hivi sasa ni 1. Nafasi ya 13 ikaenda kwa Dodoma Jiji, yeye akiwa amekwisha cheza michezo miwili naye ikakusanya pointi 1. Huku nafasi ya 14 Ken God kutoka Mbeya huko naye akiwa amekwisha cheza mchezo mmoja na ana pointi hata moja. Nafasi ya 15 ni Namungo FC michezo miwili na ana pointi hata moja, na wa mwisho ni Kagera Sugar akiwa yeye amekwisha cheza michezo miwili na hajakusanya pointi hata moja. Ni ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, huku tukishia ni Simba Sports Club wanaume kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hivi sasa michezo miwili pointi 6 wakiwa wanaongoza ligi hii. Nafasi ya pili ikiondoka kwa Singida Black Stars FC, nafasi ya pili hiyo huko Singida akiwa amekwisha cheza michezo miwili na pointi alizokusanya ni 6. Nafasi ya tatu ni Mashujaa kutoka huko Kigoma, pointi ni 4, michezo ni miwili. Dar es Salaam Yanga Afrika akishika nafasi ya 4 huku akiwa amekwisha cheza mchezo mmoja pointi 3, na nafasi ya 5 iko kwa Fountain Gate amekwisha cheza michezo miwili na mpaka hivi sasa amekusanya pointi 3.